Wewe ambaye unatufuatilia kutokea sehemu yoyote duniani, hujakosea. Hii hapa ni 360 on Air, au unaweza ukasearch kupitia @moka360. Yes, hii ni sehemu yako ambayo itaweza kukutoa sintofahamu za hapa na pale kuhusiana na taarifa zozote ambazo unazipata au kuzisikia kila siku. Yes, na issue iko hivi, leo kupitia baraza la Idi, Mufti mkuu wa Tanzania ameweza kutangaza kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu hawataanza kufunga kuanzia siku ya kesho tarehe ambayo inatarajiwa kuwa tarehe 29, la sivyo itakwenda kufungwa siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi Machi. Yes, itakuwa siku hiyo kwa sababu ya wao kusema kwamba hawakuweza kuona dalili zozote kwamba za mwezi kuandama. Hivyo basi leo huko mkoani Tanga kwenye ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan, pia shehe mkuu alikuweko huko, basi ameweza kuitisha mkutano pamoja na watu wote ambao wanakamati wanahusika na masuala mazima ya kuweza kutangaza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na basi wameweza kucount kwamba na kuthibitisha kuanzia hapa Tanzania bara mpaka visiwani, mpaka kwa majirani zetu Kenya, kote huko bwana, kwamba mwezi haujaonekana kuandama. Kwa hiyo siku ya kesho Waislamu hawataingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi mpaka kufikia Machi tarehe 2 ya mwaka 2025. Yes, taarifa iko kama hivi. Mufti na shehe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amesema mwezi haujaonekana leo Ijumaa Februari 28, 2025, na hivyo anawatangazia Waislamu wote kwamba mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani utaanza kesho kutwa Jumapili Machi 2, 2025. Akitangaza taarifa hiyo jijini Tanga leo, Mufti Zubeir amesema, ndugu Waislamu, leo Februari 28, 2025 tumekusanyika sehemu zetu za kamati ya mwezi kwa ajili ya kuangalia mwezi na wa mwandamo kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, lakini haijapatikana habari yoyote ya mwezi Ramadhani Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hata kwa wenzetu Kenya vile vile hawajaona mwezi mahali popote. Kwa maana hiyo mwezi haukuonekana. Na waelekeza Waislamu wote na kuwatangazia kwamba tunakamilisha Shaabani siku 30 na tunatarajia insha Allah mwezi wa Ramadhani kuanza kesho kutwa Machi 2, 2025. Naam, hiyo ilikuwa kauli ya Mufti Mkuu wa Tanzania Bwana Abubakar bin Zubeir pale Tanga kwenye ziara ya Rais Samia. Kwa hiyo bwana, kama kuna taarifa zozote utazisikia labda za kuweza kukupotosha wewe, basi hizo sio rasmi. Kwa hiyo unatakiwa kuzipuuza na moja kwa moja kuweza kufata tamko, na vyombo vingi sana vya habari vimeweza kuripoti suala hili au tukio hili la Mufti kuweza kutangaza kwamba mwezi wa Ramadhani hautakuwa ndani ya siku ya kesho ambayo ni Jumamosi, ilitarajiwa kuwa tarehe 29 by the way, basi hivyo itakwenda kuwa pale Machi 2 siku ya Jumapili. Kwa hiyo Waislamu kwamba tunashauriwa kwamba tuendelee kukamilisha siku za mwezi Shaabani siku 30. Baada ya hapo yes, tutaingia katika mfungo ambapo tutakuwa tumejihakikishia kwamba mwezi umeweza kuandama. Ndio laha mwezi bwana uweze kuona mwenyewe, hapo utaweza kufunga kwa uhakika. Lakini ile hata habari ya kuweza sijui kuna kipimo cha mwezi au vipi, inakuwa bado inaweka watu katika sintofahamu, lakini shehe ameweza kuiweka wazi hivyo bwana. Kwa taarifa zozote basi unaweza kutembelea hapa kupitia 360 on Air au Moka 360. Basi kwa kufanya hivyo basi itakuwa sehemu sahihi sana, na pia ni jambo la busara kama utakwenda kusubscribe channel yangu ati Moka 360 au 360 on Air. Wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Pale kwenye neno subscribe utabonyeza, then itakujia alama ya kengele pia nayo utaibonyeza, na wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu za kila siku. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vya 360 on Air. Bye bye.